Kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, jina langu ni Cantona Joseph. Watu wa familia ya rais mstaafu wa DRC Joseph Kabila wanadai kwamba amekuwa katika mji mkuu wa Kivu Kaskazini Goma kwa muda wa siku tatu. Kulingana na washirika wake wa karibu pamoja na waasi wa AFC na M23, Kabila tayari amefanya mikutano na wafanyakazi wake na ana mipango ya kuanza kile anachosema kuwa na mashauriano. Madai ya uwepo wake katika ardhi ya Kongo yanajiri baada ya bunge la seneti kumwondolea kinga ya kutoshtakiwa, ambapo sasa anaweza kufunguliwa mashtaka ya uhaini na kushiriki uasi. Kwa upande wake, serikali ya Kongo kupitia msemaji wake Patrick Muyaya inamshutumu Joseph Kabila kwa kutaka kuanzisha vita. Mshindi wa tuzo la amani la Nobel Denis Mukwege ametuhumu rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila kwa kuendeleza ajenda ya Rwanda kutokana na kile anasema Kabila ameshindwa kulaani uchokozi wa Kigali nchini Kongo. Katika mahojiano ya runinga na France 24, Mukwege amesisitiza kwamba ishara zote zinaashiria kwamba Kabila anashirikiana na Rwanda, ambapo Kinshasa inaituhumu kwa uvamizi mashariki mwa taifa hilo. Aidha, ameelezea kwamba hatua ya Kabila kudaiwa kuingia mjini Goma akitokea Rwanda ni swala la kutiliwa shaka. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu muda mfupi uliopita ametangaza kwamba jeshi lake lilikuwa limemuua Mohamed Sinwar, anaelezwa kuwa mrithi wa kaka yake Yahya Sinwar, kiongozi wa juu wa Hamas ambaye aliuawa huko Gaza mwezi Oktoba mwaka 2024. Licha madai ya Israeli kuhusu mauaji ya kiongozi huyo wa Hamas, kundi hilo la wapiganaji wa Palestina halikujibu wala kuzungumzia swala hilo. Mohamed Sinwar anadaiwa kuuawa katika shambulio la Israel Mei 13 katika eneo la Khan Yunis. Rais wa Uganda Yoweri Museveni pamoja na mkewe Janet juma hili wameomba radhi kwa Waganda kutokana na matendo yaliyofanywa wakati wa utawala wao wa miaka 40.
Anatuchezea tu akili juu chenye tunataka kutoka kwa mdomo yake si kutuambia that munisamehe, tunataka ifuate na actions. Akisema tumsamehe, tutamsamehe wale watu wenye wamefungwa jela hawajafanya anything, wakiwa wamewarelease, tunaweza msamehe. Akitokelezea aambie kijana yake zile makosa zenye anafanya, watu wenye amepiga, amwambie sasa enda kotini, the courts will decide. Tutasamehe Museveni akisema sasa uchaguzi yenye inakuja sitasimama, naachia watu wengine waendelee waeleze hii nchi.
Ni sauti yake Alex Mukasa, mwanaharakati wa Uganda, anapozungumza akiwa jiji kuu la Nairobi, Kenya. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amethibitisha nchi yake kuandaa mapendekezo yake kuhusu amani kama ilivyoahidi. Mapendekezo ya Urusi yanaelezea kanuni zake za kuelekea kumalizika kwa vita vya Ukraine, ambapo yatawasilishwa kwa Kiev katika awamu ya pili ya mazungumzo ya moja kwa moja jijini Istanbul, Uturuki, Juni tarehe 2. Hadi tukienda hewani, Kiev haikuwa imetoa mtazamo wake. Rais wa Kenya William Ruto hii jana alitoa wito wa maridhiano, akitoa pole na kuomba msamaha kwa vijana wa Kenya na wale wa katika nchi jirani ya Tanzania na Uganda. Aidha, ameomba radhi kwa serikali ya Tanzania, kauli aliyotoa siku chache tu tangu raia wake mashuhuri Martha Karua na jaji mkuu mstaafu Willy Mutunga Wakamatwe na kufukuzwa walipojaribu kuingia Tanzania. Akizungumza wakati wa maombi ya kitaifa iliyofanyika katika jiji kuu la Nairobi, Kenya, Rais Ruto pia alikiri vijana wa Kenya kwa kuchukizwa na iliyotokea mwaka jana.
Bwana, marafiki zetu, jirani zetu Tanzania, kama tumewakosea kwa namna yoyote ile, mtusamehe.
Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything.
Marafiki kutoka Uganda, kama kuna chochote Wakenya wamewafanyia ambacho ni kosa, tunaomba radhi. Kwa wenetu, kama kuna mahali tumekosea njia, tunaomba radhi.
To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors,
Majirani, kama tumepotoka, tunaomba msamaha.
if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward.
Unajua, tunalenga kujenga mahusiano ambayo yatatusaidia kufanya nchi yetu kuimarika na kwenda mbele.
Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz ameahidi kusaidia Ukraine kutengeneza mifumo yake ya makombora ya masafa marefu ambaye hatakuwa na vikwazo vyovyote kutoka kwa nchi za magharibi kuhusu namna ya kutumia. Kiongozi wa Ujerumani ameapa pia kuendeleza kuweka shinikizo kwa Urusi kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Baadhi ya makombora yenye uwezo mkubwa ambayo washirika wa Kiev wametuma nchini Ukraine yalikuwa chini ya vikwazo mbalimbali ikiwemo maeneo ya kulenga. Siku moja baada ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini Tanzania kusitisha utoaji wa ruzuku ya kutowatambua viongozi kadhaa wa juu walioteuliwa hivi karibuni katika chama kikuu cha upinzani Chadema, chama hicho sasa kinatishia kwenda mahakamani hatua hiyo. Haya yanajiri wakati huu chama hicho kikipitia wakati mgumu ambao baadhi ya wanachama wake wamekihama, huku mwenyekiti Tundu Lissu akiendelea kusota mahabusu kwa tuhuma za uhaini. Wachambuzi wa siasa wana mtazamo upi? Ambrosius Mbilinyi anaangazia hili akiwa Songea, Tanzania.
Chama ambacho ni chama kikuu cha upinzani kimsingi kinaonekana ni chama tishio kwa chama tawala, kwa sababu hata ukiangalia miaka ya nyuma ndio chama ambacho kilikuwa na wabunge wengi bungeni. Baada ya yule uchaguzi uliopita ambao watu wengi wanaosema kwamba haukuwa uchaguzi, Chadema ni chama cha upinzani, ni chama ambacho kimekuwa kikija na hoja mbadala za kuibadilisha nchi kama mnavyojua nchi yetu sasa hivi. Kwa hiyo kumekuwa na mbinu sasa hivi kipindi hiki cha uchaguzi, tunapoelekea kwenye uchaguzi tena, vya kuendelea kubana vyama vya upinzani kama Chadema. Nadhani mnaelewa, tuna kiongozi wake, mwenyekiti wake Tundu Lissu bado yuko ndani na ana mashtaka. Hatupendi sana kulizungumzia kwa sababu liko mahakamani, lakini ni mashtaka ya ajabu kidogo.
Bwana Mbilinyi, unadhani hatua ya hivi sasa itatikisa chama cha Chadema?
Haiwezi kutikisa. Mimi kwa muono wangu haiwezi kutikisa, kwa sababu muono wangu ni kwamba kwanza, unajua watu wanaelewa changamoto, na hivi ilivyo ni kwamba kwanza chama chenye kadiri wenyewe, sijui sana mahesabu yao pale ndani, wanasema hawategemei sana ruzuku. Kwa hiyo wamekuwa wakijiendesha wao wenyewe wakijichangisha, na hata wananchi ambao wanapenda mabadiliko wamekuwa wakikichangia hiki chama. Amini usiamini, wananchi wakitaka mabadiliko wako tayari hata kuchangia pesa zao ili kukiwezesha hicho chama kifanye nini, kiweze kusimama. Kwa hiyo wengine wamekuwa wakichanga pesa kwa njia ya siri, kwa sababu hata wafanyabiashara hawataki wajulikane, kwa sababu chama tawala kikijua kama wewe umechangia chama cha upinzani wanakuletea matatizo kidogo. Kwa hiyo hiyo hatua haiwezi kukisumbua sana chama.
Na hatua ya kisheria unadhani itakuwa na maana yoyote ama italeta matokeo yoyote?
Hiyo ni mchanganyiko. Huwezi kuwa na uhakika na vyombo vya haki nchi hii, kwa sababu kwanza vyombo hivi bado kidogo uhuru wake una changamoto. Lazima tuliseme wazi, kwa sababu hili nalo ni swala la kikatiba juu ya uhuru wa vyombo vya kisheria. Kwa sababu gani? Una majaji ambao wanateuliwa na rais na ambao ndo wanatakiwa watoe haki kwa chama tawala, lakini kwa viongozi wa umma. Kwa hiyo kuna ugumu kidogo hapo. Kuna wakati unaona mahakama imesimama kwenye haki, kuna wakati unaona haijasimama kwenye haki. Kwa hiyo swala la uhuru wa mahakama, uhuru wa vyombo vya sheria bado ni changamoto, na ndio maana swala la katiba mpya, ingawaje watu wanamuona kwamba sio suluhisho, lakini ni sehemu ya suluhisho ya tatizo. Kwa hiyo inaweza ikasaidia au isisaidie, itategemea huyo atakayesimamia hiyo kesi atakuwa ana msimamo kiasi gani.
Rais Bassirou Diomaye Faye wa Senegal amezindua mazungumzo ya kitaifa kwa ajili ya mageuzi ya kisiasa kwenye taifa hilo. Mazungumzo haya ya kitaifa yanalenga kuielekeza nchi hiyo ya Afrika Magharibi katika mchakato wa mageuzi ya kisiasa na kuimarisha demokrasia kufuatia misukosuko ya migogoro ya hivi karibuni. Hatua hiyo ambayo ilianzishwa na Faye pamoja na Waziri Mkuu Ousmane Sonko inafanyika katika mazingira ya mvutano kati ya serikali yake na upinzani. Hata hivyo, vyama vya kadhaa vya upinzani vimesusia mazungumzo hayo, vikiwemo kile cha aliyekuwa rais Macky Sall ambaye aliondoka madarakani mwaka jana baada ya kuhudumu kwa miaka 12 na ambaye anaituhumu serikali ya sasa kwa kuwagandamiza maafisa wa chama chake. Faye na Sonko wameapa kuwajibisha viongozi wa zamani hasa Macky Sall, wakiwatuhumu kwa usimamizi mbaya wa rasilimali za taifa hilo. Elon Musk amkosoa Donald Trump kuhusu sera za fedha. Hatua ya Musk inaonekana kama dalili za kuvunjika kwa uhusiano kati yake na rais huyo wa Marekani ambaye alimsaidia kushinda uchaguzi wa mwaka 24. Wiki iliyopita baraza la mawakilishi la Marekani lilipitisha kwa kura chache mswada unaoitwa na Trump kuwa mswada wa mkubwa mzuri unaojumuisha punguzo la kodi ya mabilioni ya dola pamoja na ahadi ya kuongeza matumizi ya ulinzi. Mswada huo wa sasa umepelekwa kwenye Seneti. Musk amesema kwa kuwa amevunjika moyo na mpango huo. Amesema unadhoofisha juhudi zake za kumsaidia rais kupunguza matumizi ya serikali. Musk alikuwa ameteuliwa na Trump kwa mratibu wa mpango wa kupunguza gharama, ikiwemo kusitisha misaada ya nje ya Marekani na miradi mingine kabla ya kutangaza kujiondoa katika nafasi hiyo. Umoja wa Mataifa umelaani mfumo wa utoaji misaada unaoungwa mkono na Marekani huko Gaza baada ya mtu mmoja kuuawa na wengine 47 kujeruhiwa wakati wa ugawaji wa chakula cha msaada kwa maelfu ya watu na ambao husababishwa jeshi la Israeli kufyatua risasi. Swala la utoaji wa misaada liliibuka kwa uzito mkubwa katikati ya janga la njaa likifuatana na ukosoaji mkali dhidi ya Gaza Humanitarian Foundation GHF. Haya yakijiri, Israeli imesema imefanya mashambulio ya angani kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa. Gwiji na wa fasihi Ngugi wa Thiong'o amefariki dunia. Kulingana na binti wa nguli huyo wa fasihi Afrika Mashariki, Wanjiku Ngugi, baba yake alifariki dunia asubuhi ya Mei 28 akiwa na umri wa miaka 87. Kabla ya kufikwa na umauti, Ngugi alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya figo kwa muda mrefu.
Binti yake ameandika kwenye mtandao wa kijamii, tunasikitika kutangaza kifo cha baba yetu Ngugi wa Thiong'o kilichotokea asubuhi ya Mei 28 mwaka huu. Aliishi maisha makamilifu, akapigana vita vilivyo vizuri. Atakumbukwa kwa kazi zake za fasihi na jitihada za kukuza lugha kupitia fasihi. Miongoni mwa vitabu alivyoviandika na kuvutia wengi ni Grain of Wheat, Weep Not, Child and the River Between. Iwapo basi unaungana nasi, ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii. Taarifa kuu. Urusi imependekeza mazungumzo ya moja kwa moja na Kiev siku ya Jumatatu mjini Istanbul, Uturuki, kuhusu uwezekano wa kusitisha vita vya Ukraine. Unatupata mbashara kupitia njia zote. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 456 1468 kupitia mitandao yote. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Karibu tena. Rais William Samoei Ruto wa Kenya ametaka majeshi ya Afrika kuimarisha ushirikiano katika mapambano dhidi ya ugaidi, uhalifu wa mitandao na vitisho vya mazingira. Kiongozi huyo ameyasema hayo wakati akifungua mkutano wa wakuu wa majeshi ya ulinzi ya Afrika uliofanyika Mei 28 mwaka huu jiji kuu la Nairobi. Wakuu wa majeshi ya ulinzi kutoka nchi 37 Afrika wamekutana jijini Nairobi kujadiliana kuhusu mambo ya usalama na kubadilishana uzoefu. Dereva Mpalestina ashuhudia mamlaka ya Israeli zikitupa jalalani unga wa msaada kutoka Uturuki katika eneo la kusini mwa Palestina lililokaliwa na kwa mabavu. Unga huo unakusudiwa wapewa wa Palestina wanaokabiliwa na baa la njaa.
حسبنا الله ونعم الوكيل. تبرع من تركيا. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Israeli wanatupa jangwani unga wa msaada kwa Wapalestina kutoka Uturuki.
تبرع
Msaada wa unga kutoka Uturuki kwa Wapalestina.
من تركيا للشعب الشعب الفلسطيني للشعب الفلسطيني، طحين يكبوه في قلب موقع الزبالة.
Msaada wa unga kutoka Uturuki kwa watu wa Palestina. Sasa wanaitupa kwenye taka.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Mwenyezi Mungu tusaidie.
طحين من الشعب التركي للشعب الفلسطيني.
Unga kutoka kwa Waturuki kwa Wapalestina.
تاريخ الصلاحية مكتوب على الكيس، الوزن 25 كيلو.
Tarehe imeandikwa kwenye mfuko. Uzito ni kilo 25. Ndio hali ambayo wanayapitia kule. Mwanasiasa na askofu maarufu wa Tanzania Joseph Gwajima amezua gumzo baada ya kujitokeza hadharani na kuonesha kusikitishwa kwake kutokana na matukio ya utekaji, upoteaji na vifo vya watu vinavyoendelea kuripotiwa nchini humo. Mbali na Gwajima kueleza kwa kina dukuduku lake hilo, lakini pia alitoa ushauri kwamba ni vyema sheria kuwalinda viongozi wa ulinzi na usalama katika utekelezaji wa majukumu yao.
Jambo la pili, vijana wetu.
Naam, huyu ni mbunge wa CCM Askofu Josephat Gwajima amezua gumzo baada ya kufanya mkutano na waandishi wa habari. Je, alizungumza nini? Ni hivi majuzi tu mwanasiasa wa Tanzania Askofu Josephat Gwajima alijitokeza hadharani na kuonesha kusikitishwa kwake na mienendo ya utekaji, upoteaji na vifo vya watu vinavyoripotiwa nchini humo. Kulingana na Gwajima ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe kupitia chama tawala cha CCM, hadi sasa kuna zaidi ya watu 80 ambao wanadaiwa kupotea nchini Tanzania katika mazingira ya kutatanisha. Kauli ya Gwajima ambaye pia ni kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima lililopo Dar es Salaam ilikuja siku chache baada ya madai ya kukamatwa na kuteswa kwa baadhi ya wanaharakati kutoka Kenya na Uganda waliofika nchini Tanzania kuhudhuria kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Askofu Gwajima alidai kuwa mamlaka za uteuzi nchini humo zilikuwa zinahusika na matukio hayo ambayo yametia doa taswira ya Tanzania kimataifa. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, Gwajima amependekeza kuwepo kwa mabadiliko ya kisheria yatakayolinda uhuru wa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama kufanya kazi kwa weledi bila kuingiliwa na mamlaka ya kisiasa. Kauli ya Gwajima inaonekana pia kuungwa mkono na mbunge wa kisiasa kupitia CCM Luhaga Mpina ambaye naye alionyesha kushangazwa kwa madai ya kupotea kwa watu huku akihoji kwa nini waziri wa mambo ya ndani anaendelea kuwepo madarakani. Hata hivyo, kauli hiyo ilimuibua kada mwingine wa CCM Joseph Msukuma ambaye pia ni mbunge wa Geita akiwataka wanasiasa kuepuka kuingia disco la Kimasai ambalo hawajui kulicheza. Hii si mara ya kwanza kwa Gwajima kutoka hadharani na kuweka wazi msimamo wake kuhusu masuala kadhaa nchini Tanzania, kwani mwaka 2021 mwanasiasa huyo alizipinga hadharani chanjo za ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19 akidai kuwa si salama na kwamba chanjo za korona zimeundwa kwa kutumia teknolojia ya mRNA na kwamba zinaweza kubadilisha mfumo wa binadamu. Amekuwa akidai kwamba chanjo hizo zina uwezo wa kubadilisha DNA kwenye mfumo wa mwili wa binadamu. Watanzania hawatosahau mvutano kati ya Gwajima na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo wawili hao waliingia kwenye vita vya maneno kwa siku kadhaa kabla ya wawili hao kupatanishwa. Akiwa amezaliwa mkoani Mwanza nchini Tanzania miaka 55 iliyopita, Gwajima alipata elimu ya dini jijini Nairobi kabla ya kufungua kanisa lake la kwanza mjini Mwanza, kisha Musoma na baadaye Dar es Salaam. Ana shahada ya udaktari wa heshima kutoka chuo kikuu cha Omega Global cha nchini Afrika Kusini. Alitwaa kiti cha ubunge wa Kawe mwaka 2020 baada ya kumshinda aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Halima Mdee. Wakati chama chake cha CCM kikijiandaa na mkutano mkuu maalum wa taifa kuanzia Mei 29 hadi 30 mwaka.
Jambo la
Ndio wasifu wake huyo Josephat Gwajima, ambapo namna hiyo fahamisha kwamba nitakuchezea wimbo wa Halima Mdee katika hatua hii. Itabidi ni kuchezee wimbo wa Halima Mdee. Lakini mbali na hayo, popote pale ulipo msikilizaji, ni kwamba moja kwa moja naenda kusoma maoni yako. Naona hapa hivi arafa zinawasili hapa katika studioni. Asante sana Omosori Bwekisusu Asante sana. Telilem Ambiyo Akine anasema Kangemi tuko pamoja, nashukuru. Profesa Mohamed Yakubu Jamani amekula kiapo rasmi cha kuliongoza shirika la afya duniani WHO kwa kanda ya Afrika. Profesa Janabi ameapishwa na kupitishwa rasmi na bodi kuu ya shirika hilo la afya duniani WHO kuwa mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika. Mtanzania huyo ambaye alishinda nafasi hiyo Mei 18 mwaka huu ataliongoza shirika hilo kwa miaka 5 kuanzia Mei hii hadi mwaka wa 30. Kumekuwa na madai nchini Kenya kwamba serikali haina pesa za kugharamia mtihani wa kitaifa au inataka wazazi walipie gharama mtihani huo. Wengi kupitia mitandao ya kijamii wameanza kuilaumu serikali na kusema kuwa hizo ni njama za ubadhirifu wa fedha zinazopangwa kufanywa na serikali. Lakini sasa serikali imejitokeza na kutoa ufafanuzi kuhusu madai hayo, huku ikihakikisha kuwa kuna fedha za kutosha kugharamia mtihani.
Serikali haina pesa za kugharamia mitihani ya kitaifa au inataka wazazi walipie mitihani hiyo. Hii imesababisha wengi kukashifu serikali katika mitandao ya kijamii, wengine wakidai kuwa ni njama nyingine ya kupoteza pesa zilizodhamiriwa kugharamia mitihani hiyo. Lakini sasa serikali imejitokeza kuelezea wazi sintofahamu iliyokuwepo na kutoa hakikisho kuwa hazina ya mitihani iko sawa na mwaka huu serikali italipia kama kawaida mitihani hiyo. Ila kuna mipango ya kubadili mfumo unaotumika kufadhili mitihani kuanzia mwaka ujao. Waziri wa Fedha John Mbadi amezungumza wiki hii kusema kuwa serikali itashughulikia walio maskini na wazazi wanaojiweza lazima wajigharamie. Mbadi alisema inabidi tuangalie upya gharama na kujiuliza kwa nini walipie ada ya mtihani kwa wanafunzi wote wakiwemo wa shule za binafsi. Anasema serikali inapaswa kutoa ruzuku kwa mitihani kwa wale ambao hawawezi kumudu, haswa katika shule za umma. Kwa hivyo kuna swala zima la kuhakiki dhana ya kulipa karo za mitihani. Alisema serikali itahakikisha kuna fedha za kutosha kwa ajili ya mitihani ya kitaifa mara baada ya uhakiki huo kukamilika. Katika mageuzi yanayopangwa, Waziri Mbadi alitoa mfano kuwa leo mwanawe akitaka kufanya mtihani wa kitaifa shule ya msingi, serikali italipia. Sasa kwa nini waziri mzima alipiwe na serikali gharama ya mitihani? Kwa hiyo anasema wanataka kuangalia swala zima la nani alipiwe, na hilo litafanyika kwa mtihani wa mwaka ujao. Kwa mwaka huu washachelewa. Mwaka huu watashughulikia mitihani kwa wanafunzi wote, iwe anamudu au la. Kauli hii ya waziri inawapa afueni angalau kwa mwaka huu wazazi wa mamilioni ya wanafunzi wanaotarajiwa kufanya mtihani mbalimbali kuanzia CBC hadi vyuoni. Kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita, hazina maalum iliyotengwa kwa ajili ya gharama ya mitihani ilikuwa ikitumika kufadhili shughuli hii, lakini huenda kuanzia mwaka ujao baadhi ya wazazi wakaingia wenyewe mfukoni walipia wanao, kama anavyosema waziri, hasa wale wanaojiweza kimfuko.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amekuwa mwenyekiti wa mkutano wa 12 wa mfumo wa uangalizi wa kikanda Rome wa mfumo wa amani, usalama na ushirikiano wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na ukanda wa maziwa makuu. Mkutano huo uliwaleta pamoja viongozi wa nchi na serikali ili kuthibitisha dhamira ya kudumu ya amani na utulivu katika eneo hilo. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amehudhuria pamoja na waziri wa mambo ya nje kutoka nchi husika. Haya, acha nisome maoni yako hapa ambaye Haribaye pale anasema mashallah jamani, Rwanda kuimarika kwenye shughuli zao, kila laheri. Haya, wameenda kule kuiji Maka. Franka wa Mgaini pale hivi, mgeni huyu wa Uganda sizani labda wa Burundi. Vincent Efumbi pale hivi, kwani huwa abadilishi nguo huyu mzee? Maoni ya kwako Odor Viki Oti pale hivi, tunatambua Burkina Faso si hawa. Aha.
Soma maoni yako. Ala, kumbe palivyo anaapishwa na taarifa hii ambayo ya Profesa Mohamed Yakubu Janabi kuapishwa pale hivi, anasema ala, kumbe anaapishwa na Mwabeshi Yesus. Nilidhani ni bosi kubwa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Daniel Ngoro, naomba kufahamu ofisi yake itapatikana wapi Afrika. Majuma Hamisi atajua na kiapo chake, mbona hawajampongeza Lissu? Alete siasa kwenye masuala mengine. Chepkonye Kiprotich anasema we need general like Assimi Goita, currently transition president of Mali, and Ibrahim Traore who act when things are not in order. Ndio Chepkonye Kiprotich hapo. Jamaa anaitwa Daniel anasema yani Afrika ni ya kwetu, wa Afrika ni wetu. Alafu watu wengine nchi zingine waje watufundishe namna ya wachoma moto kwenye matairi ikiwa ni simple. Afrika ifikie hatua ya kubadilisha kabisa. Sijaona jeshi la Afrika linaenda Ulaya na Marekani kufundisha, au jeshi la Afrika lina kambi la jeshi huko Marekani, Ulaya, Urusi, na wao wana makambi yao ya jeshi kila kona ya Afrika na ardhi na visiwani wanamiliki, wanafuata nini huku Afrika? Ndio swali Danieli anauliza hapo. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Yapo basi unaungana nasi, ganda nasi kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza fanya hivyo kwa kuweza kutoa mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani.